Ya, karibu tena katika Darasa Huru na Teacher Edo. Nataka niongelee kwa habari ya wanawake. Hasa kwenye swala la wanawake inaitwa mwanamke mpumbavu. Neno upumbavu limetamkwa sana kwenye Biblia mara nyingi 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 sana, likimzungumzia mwanamke mpumbavu, mwanamke mpumbavu. Lakini nataka nizungumzie kwa habari ya mwanamke mpumbavu ambaye alionekana kwa wakati wa Ayubu na madhara yake yalikuwa nini. Mara nyingi tunasoma scenario ama tunasoma hadithi ya Ayubu kwamba mwanamke alimshawishi Ayubu amkufuru Mungu ili afe. Lakini tunapata hapo mwanamke kwa nini alimwambia hivyo? Manake yule mke alikuwa na mambo ambayo alikuwa anayawaza kwa Ayubu kwamba pengine Ayubu akifa aolewe, ama pengine akifa amiliki mali. Kwa kuna mambo mengi ambayo mwanamke alikuwa anayawaza, na ndivyo wanawake wa leo wamekuwa na kasumba hiyo. Mara nyingi mwanaume anapopitia changamoto mbili tatu, utashangaa anatamani mwanaume afe. Lakini nataka uweke hoja kwenye akili yako kwamba lile unalolitaka kwa mumeo litokee. Lisipotokea na akavuka lile pito ambalo analipitia kule, tunaona kwamba sidhani kama utapata thawabu pamoja na huyo. Kwa stori ya Ayubu, ukisoma Ayubu 2:9 utapata hiyo stori. Lakini pia mwishoni mwa Ayubu alipokuja kuwini, tuliona kwamba hatukupata stori ya mkewe. Kwa hiyo nini nataka kusema? Kwamba mara nyingi mwanamke unatakiwa umtie moyo mumeo kwa changamoto anazozipitia, iwe katika uchumi, iwe katika maisha tu ya kawaida, mtie moyo, ila usimsababisha mkufuru Mungu, na ili itakusaidia, kwa sababu tumeona hasara iliyokuja kutokea kwa mke wa Ayubu baada ya kukufuru, ya kumshawishi akufuru, lakini kilichokuja kutokea, Ayubu alivuka lile pito, lakini dakika ya mwisho kwenye historia ya maisha ya Ayubu, pale Ayubu alipokuja kugeuzia ule uteka, alipokuja kurudishiwa mali, watoto na watu wengine, hatujaona tena mwanamke ametajwa kwenye maisha ya Ayubu. Kwa hiyo it means yule mwanamke aliondolewa ile hadhi na ile umaarufu wa mwanamke na ile kila kitu ambacho angepata thawabu kama mwanamke alitoka. Kwa hiyo nitaka tujifunze kwa swala hilo. Ni vizuri kumheshimu mume wako, lakini mtie moyo kwa changamoto anazozipitia, maana baada ya hizo changamoto mtaenjoy wote. Lakini likitokea hilo ambao unaliwaza kwamba bora huyu mwanaume apite hivi, ye mwanaume atakuwa amepumzika, lakini wewe utakuwa umeanza kuona changamoto. Ukitaka jawabu la mambo haya, ni jaribu uliza watu ambao wanaitwa single mother, ama hasa wanawake ambao unakuta na watoto wameachiwa, ndio wataona kwamba umuhimu wa mwanaume ni upi. Barikiwe sana, najua utakuwa umeshajifunza jambo.